Sitatoa taarifa yoyote ninayoipata kutokana na kazi yangu hii bila ya kibali halali. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Jumla ya makarani na wasimamizi wa sensa 665 wameapishwa katika vituo vya Dunga, Unguja Kuu na Mtule mkoa wa Kusini Unguja, ambapo wanatarajiwa kufanya kazi zao za ukarani ifikapo tarehe 23 mwezi huu. Makarani hao wameapishwa na Hakimu Ahmed Msaraka Pinja kutoka mahakama ya wilaya ya Makunduchi pamoja na Hakimu Dhamana Ahmed Jumbe Marika kutoka mahakama ya Mwera.
Mimi Ibrahim Idrisa Yusuf nikiwa na akili timamu na hapa kwamba nitatekeleza majukumu yangu kwa uaminifu na uadilifu kama msimamizi wa TEHAMA sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa kuzingatia matakwa ya sheria ya takwimu ya sura 351 na kwamba sitatoa taarifa yoyote ninayoipata kutokana na kazi yangu hii bila kibali halali.
Mara baada ya uapishaji huo, mahakimu hao wakatoa nasaha zao kwa makarani walioapishwa kwa kuwataka kutekeleza maagizo ya kazi walizopangiwa bila ya kutoa siri katika utendaji wa kazi zao ili kukamilisha zoezi la kitaifa.
Katika kiapo hiki mnatakiwa mle kiapo, na kiapo hichi cha kuapa mtabanwa na hii sheria ya takwimu sura 351. Kwa maana hiyo mkisha kuapa, mtakapokwenda kinyume cha hii sheria, labda mtakuja kutoa siri. Kuna vifungu vinakubaneni hapa, mnatakiwa msitoe siri za haya masuala ya sensa, sawa? Mtakayopata huko katika kuhoji watu, hamtakiwi kuyatoa siri hii mwenayo, sawa? Kwa hiyo mtakapokwenda kinyume na hii sheria, baadaye mtaweza kushtakiwa kwa kutumia kifungu hichi, kutumia hii sheria ya takwimu sura ya 351, sawa? Kwa hivyo hapa mtajaza jina lenu katika fomu hapa juu, na baada ya kusha kujaza hapa chini, baada ya kusha kutamka kiapo chenu mtaweka sahihi zenu.
Haya mambo ni ya kiserikali. Kwa yule aliyekutuma ndio unatakiwa umpe taarifa. Asitoke mtu mwingine nje huko akwambie taarifa kwa ajili ukatoa taarifa za watu ambazo hazitakiwi mtu huyo kumpa. Sisi tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo tukishakuwa hapa maana yake tunajicommit au tunasema tunajitia kitanzi kwamba tunakubaliana na yale mambo yote ambayo yamo katika mikataba mtakayojaza. Kinyume na hapo hatua zitachukuliwa. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo nimeona niliseme hili kabla tusije tukaona hapa kama labda tunakuja kusherehesha. Kila kitu kina uzito wake. Sisi tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo humu sote ni makarani eh? Au kuna na watu wengine? Ni makarani sote eh? Haya, kwa hiyo tutajaza majina kwenye hivyo viapo vyetu. Kwa hiyo kwenye mimi hapo kila mmoja ataweka majina yake matatu.
Mara baada ya kiapo hicho, mkuu wa wilaya Kusini Unguja Rajab Yusuf Mkasaba akawataka makarani hao pamoja na wasimamizi kuwa na kauli nzuri wakati wanapokwenda katika jamii husika ili kupata takwimu hizo kwa usahihi.
Leo mimi nimekuja kushuhudia tu hichi kiapo, sababu kiapo kama ni kiapo, kwa vile nimeshuhudia na mimi nitakuwa masuul, si ndio? Kwa vile nimekushuhudia kwa mnaapa na mnaapa kwenda kufanya kazi, na hii kazi ya taifa ni kazi muhimu kabisa. Kwa hivyo serikali ina matumaini makubwa kwenu nyinyi, jamii ina matumaini makubwa kwenu nyinyi kama wananchi, pamoja na viongozi tuna matumaini makubwa kwa haya ambayo mmejifunza hapa na mtakwenda kuyafanyia kazi katika jamii. Kwa hiyo basi mimi nisisitize tu tuendeleze yale ambayo tumejifunza tukafanyie kazi ili lengo na madhumuni yaliyokusudiwa ya sensa yaweze kufanikiwa. Sina matumaini kwamba mtafanya vinginevyo au kinyume na haya ambayo mmeapa au mmejifunza katika kipindi chote mlichokaa hapa. Ni matumaini yangu kwamba haya mliojifunza mpaka mkafika leo kiapo, mtaenda kuyafanyia kazi na mtafikia yale malengo na madhumuni ya sensa.
Naye katibu tawala wilaya Kusini Unguja Mbaraka Kasongo alikuwa na haya kwa makarani hao.
Kisha kula kiapo, manake hapo tunakwenda field kwa ajili ya kwenda kutekeleza ile kazi ambayo tunatakiwa tukaifanye.
Sawa jamani, eh? Kwa hiyo sisi tumepokea taarifa nzuri sana kuhusiana na nyinyi. Walimu wenu, wasimamizi wenu wamekuja wametuambia vijana wameiva, wako vizuri sana. Sawa? Kwa hiyo matarajio yetu na ile kazi itaenda kufanyika katika kile kiwango ambacho sisi tunakitarajia. Nikupeni siri, sisi mkoa wetu huu wa Kusini Unguja, katika kazi kama hizi za kiserikali hatujawahi kufika nafasi ya pili.
Mapema mratibu wa sensa wilaya ya Kusini Unguja Muhina Hamis Suleiman pamoja na mratibu wa sensa mkoa wa Kusini Unguja Mwalimu Juma Mohamed wamewataka makarani hao kuchukua jitihada za makusudi na kuhakikisha zoezi la sensa linakamilika kwa kutekeleza sheria na kanuni za kiapo hicho.
Sije ikaonekana pale katika ratio wilaya ya Kusini imo, ipo timu itakuwepo, kuna mobile team kama vile ambavyo tulikuwa na walimu hapa wanatusomesha. Walimu wengine kutoka nje walikuwa hawaji, wanakuja. Walikuwa wanakuja kwa kushtukiza tu, wanakuja wanauliza maswala darasani, si ndio? Huku kwetu mbali hatukupata wengi tu, lakini walikuja. Sawa. Sasa ile timu ile ilikuwa moja kati ya lengo na dhamira kuu ni kuhakikisha kwamba ule ubora wa kile ambacho kinafundishwa kituo hichi kinaoana na vituo vingine. Kwa hiyo katika tunapokwenda kule kwenye mawandani kule, tunapokwenda kwenye kaya kule, swala alilosema huyu bwana msije maana lazima ukifanya hivyo itajulikana tu.
Kubwa ni kwamba kazi hii ni kazi ya kitaifa, na kazi yote ya kitaifa inatakiwa ifanywe kwa moyo wa uzalendo na moyo wa kujitolea. Kwa hivyo mimi nachowaambia hawa makarani kwamba ufanye kazi kwa moyo wa uzalendo wa kujitolea. Hizi takwimu ni rasilimali au ni kitu ambacho serikali inahitaji sana sana, na utakuta serikali imetumia resources au imetoa fund nyingi sana kuhakikisha hili zoezi la sensa linakwenda katika njia inayofaa.
Nao makarani pamoja na wasimamizi wamesema watahakikisha wanatekeleza ahadi walizozitoa mbele ya taifa na kuwaomba wananchi kuwa tayari na kutoa mashirikiano ili zoezi hilo linakamilika ipasavyo.
Katika kituo chetu hichi cha Mtule leo rasmi tumeapa kwa ajili ya kuitumikia kazi ya sensa nikiwa kama karani. Na hichi kiapo chetu kimetujenga sisi ili kujenga imani yetu ya kufanya kazi kwa kujitolea kwa ajili ya kujenga taifa kiujumla.
Kama ulivyoona tumeapa, kwa hiyo na kwa mpaka sasa hivi tupo tayari kwa ajili ya kuifanya kazi hii kwa uadilifu kabisa.
Kwa kuhesabu. Haya, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia anza mafunzo kutoka tarehe 31 mpaka leo hii tukiwa tunakamilisha zoezi letu hili la kufanya mafunzo ya sensa ya watu na makazi. Lakini la pili, niweze kuwashukuru wakufunzi wetu kwa kuanza na sisi alifu kwa ujiti, tunasema kwa Kiswahili cha kwetu, kwa kuanza na sisi alifu kwa ujiti mpaka leo hii wanasema tumewakabidhi dhamana ambayo dhamana hii wanategemea tumeibeba na tumeibeba kweli.
Wanafunzi wetu sote ambao walikuwa wanatupa mafunzo, tuliwaonesha mashirikiano na pia ambao tumewakosea, lakini pia wanafunzi wenzangu walisema mwalimu anakuwa hakosei. Kikubwa anaweka mkazo jamani, kwanza kwa wanawake wenzangu, tuwe wasiri. Tunakuta aibu za wanawake wenzetu, wa mama zetu, wadogo zetu. Yule unamjua atenda kumpa siri za mwenzio, za mtu mzima, pengine yuko hivi, yule kumbe yuko hivi, wako hivi familia yao, kumbe nyumba yao nyumba kubwa, kumbe ina chumba kimoja tu cha kulalia. Jamani, tusifanyeni hivyo.
Sensa ya watu na makazi ni zoezi muhimu kwa taifa, hivyo wananchi tuhakikishe sote tunahesabiwa. Sensa kwa maendeleo, tulizana nyumbani na kuwa tayari kuhesabiwa. Mwarabu Mmadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.